Wamepewa hawa wachezaji ni kuhakikisha kwamba basi wanafanya vizuri kweli kweli. Kwa mjibu wa kocha, kwa mjibu wa chanzo ambacho kinaaminika kilieleza kwamba pengine Chris pamoja na Tadeo Lwanga wanaweza wakawa nje kwa muda mrefu kweli kweli, lakini ukijaribu kuangalia kwenye safu ya ushambuliaji wa Simba inaelekea kwenda kuunganika vizuri, na tumepata taarifa kwamba Patrick Rweyemamu yeye alieleza hilo, lakini hakuweka wazi kiunagaubaga zaidi sasa kwamba nini ambacho kinapaswa kwenda kufanyika hasa kwenda kuangalia kwenye hali ya wachezaji kwa namna ambavyo watakuwa basi wameimarika. Naamini Simba wakati inaenda kwenye mapumziko ya pre-season ya kupisha timu ya taifa, basi mimi naamini ya kwamba huko katika kiwanja cha mazoezi wataenda kuyafanyia haya yote kazi ili yasije yakatokea tena mara baada ya wao kurejea, kwa sababu sasa tayari wanaenda kupumzika, wakati wakijua kwamba tunaenda kupumzika, wakati tayari kuna baadhi ya vitu ambavyo tayari tunapaswa kwenda kuyafanyia kazi. Mbeya wachezaji Papy Tshishimbi na Deo Kanda wamesaini kandarasi ya kuitumikia Kitayosa inayoshiriki Championship. Kitayosa mkoani Tabora inashiriki ligi hiyo kwa msimu wa pili, ambapo mabosi wa timu hiyo wameanza kusuka upya kuhakikisha kwamba msimu ujao wanaungana na miamba ya soka nchini Simba na Yanga. Mkurugenzi wa timu hiyo Yusuf Kitumbo amethibitisha hayo kwamba wamekwisha kumalizana nao na siku yoyote kuanzia leo watawasili nchini kuungana na timu hiyo iliyoko wilayani Misungwi mkoani Mwanza kuendelea na mazoezi. Kwa hiyo nyota Shishimbi alishawahi kucheza ndani ya Yanga, lakini pia Deo Kanda alishawahi kucheza ndani ya Simba na kwa mafanikio makubwa kweli kweli, lakini pia yeye alikuja kwa mkopo na mara baada ya hapo timu yake tena ya huko Uganda ikamhitaji tena ili yeye kuweza kurejea na kwenda kuendelea na kibarua chake. Kwa hiyo safari ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande wa machampioni wa kandanda wa Ligi Kuu Tanzania Bara, hasa tukiangalia kama sasa kwa kukosekana kwa wachezaji hawa Chris Kope Mshimba Mugalu ambaye pia hatukumuona hata kwenye mchezo wa Jwaneng Galaxy, na hatukumuona kwenye mchezo wa Polisi Tanzania, hatukumuona kwenye mchezo wa jana dhidi ya Namungo. Pengine huenda kocha wa mpito Thierry HITMANA akaunda safu nyingine ya ushambuliaji ambayo itakuja kuwa bora zaidi tofauti na vile ilivyo hii kwa sasa, ambapo tumeona jana uwepo wa Meddie Kagere ambaye ameingia kuchukua nafasi ya John Raphael Bocco ambao hakuwa na wakati mzuri kweli kweli mara baada ya kupambana mpaka dakika 90 zinamalizika, na kwenye zile za nyongeza kazi nzuri ya Ibrahim Ajib Migomba Pele, lakini pia akaja akasaidiwa na Mohamed Hussein, assist nzuri ambayo ametoa na kuifanya timu hiyo kuibuka na ushindi wa goli 1-0 kuna kwa dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam, na kumfanya Meddie Kagere kufanya idadi yake ya magoli kufikia idadi ya magoli mawili ambayo amefunga mpaka sasa tangu kuanza kwa msimu wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Tambo ni nyingi, na ukijaribu kuangalia Simba kwa falsafa hii, pressure kubwa ya mashabiki inazidi kuwaondoa wachezaji mchezoni, lakini wanapaswa kuangalia sasa kwamba wanapaswa kutulia na kusubiri kile ambacho wamedumu kufundishwa mazoezini, kwa sababu kocha naye pia ana pressure kuangalia kwamba je, kibarua chake kinaweza kikaota nyasi ama kitakuwaje. Kwa hiyo matumaini makubwa kuangalia quality ya wachezaji, utulivu, na kadiri siku zinavyozidi kusonga tunaona muunganiko wa wachezaji wa Simba, muunganiko wa mchezaji mmoja mmoja. Lakini kwa mechi ambazo wameanza kucheza hatukuona muunganiko wa mchezaji mmoja mmoja ndani ya Simba, lakini kwa sasa kadiri siku zinavyozidi kusonga mbele tunashuhudia ama tunatarajia kuona muunganiko ule ukizidi kusogea ama kujiongea jongea, kwa sababu uwepo wa Clatous Chama, uwepo wa Jose Luis Miquissone bado mbadala yake hajapatikana kwa sasa. Mara baada ya jana kumuona Ibrahim Ajib Migomba akicheza ama akianza kucheza katika mchezo wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara, tumeona kwamba sasa mashabiki wanazungumza kusema kwamba pengine huenda akawa ni mrithi sahihi wa Clatous Chama, na ni moja kati ya mtu ambaye anapigiwa mahesabu makali na chapuo kubwa sana kwamba pengine anaweza akawa ni mrithi kamili wa Clatous Chama ama Jose Luis Miquissone. Kwa hiyo matumaini makubwa ni kuangalia kwamba watakaporudi mara baada ya kupisha mechi za timu za taifa watakuja kufanya nini. Na kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wameitwa kwenye timu za taifa akiwemo Erasto Nyoni, Mohamed Hussein, Kibu Dennis pamoja na Aishi Salum Manula na Patrick Israel Mwenda ni moja kati ya wachezaji ambao wameitwa ndani ya ardhi ya Tanzania, lakini pia wapo wengine kama wakina Peter Banda wenyewe pia wameitwa kwenye timu zao za taifa. Kwa hiyo Safari ni ndefu kwelikweli, kujaribu kuangalia kwamba sasa ni kwa namna gani wanatengeneza muunganiko wa mchezaji mmoja mmoja ili safari ianze kupamba moto sasa kuelekea kwenye michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kuelekea kwenye michuano ya Kombe la Shirikisho barani